Na shirika la kitaifa la takwimu nchini litajumuisha takwimu kutoka kwa wananchi katika huduma zake kwenye hatua inayolenga kuhakikisha kuwepo kwa takwimu jumuishi kwa minajili ya kuhakikisha utoaji wa maamuzi yafaayo na uratibu wa sera mwafaka. Ili kuhakikisha usahihi na uhalali wa takwimu, shirika hilo limebuni kamati tekelezi ya kiufundi ambayo itabuni mikakati ambayo itafanikisha ukusanyaji wa data kutoka kwa wananchi. Taarifa hiyo na nyinginezo ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari zetu za biashara.
Kama mataifa mengi barani Afrika, Kenya inakabiliwa na changamoto za kuwepo kwa takwimu, hali ambayo inaathiri utoaji wa maamuzi yaliyoafikiwa, uratibu wa sera na kupanga masuala mbalimbali ipasavyo. Shirika linaloshughulikia masuala ya takwimu nchini limeibuka na suluhu mwafaka inayolenga kulainisha mbinu zilizoko za kukusanya na kusambaza takwimu.
Previously, we've relied on what was quote-unquote called official statistics generated by National Bureau of Statistics. But now we have a framework that enables that alternative data set to also be accepted so that we can really talk the stories of the people and they can also be at the forefront of producing data that really is able to influence change.
Wakati huo huo, mpishi mashuhuri wa humu nchini Malia Mohamed anajiandaa kwa jaribio la pekee la kujaribu kuvunja rekodi ya dunia ya upishi na kuorodheshwa katika kitabu cha Guinness kwa kupika kwa muda mrefu zaidi akiwa pekee. Malia analenga kupika kwa saa 150 mfululizo na kuweka rekodi mpya ya upishi kwa muda mrefu akiwa peke yake.
Just home kitchen appliances, the basic ones. And it takes about 12 weeks for Guinness World Record to review the whole footages, videographic, photographic evidences. They need to review that in 12 weeks.
Kwingineko, mfumo wa malipo kupitia kwa njia ya dijitali wa iPay umeshirikiana na kampuni ya Visa kuanzisha teknolojia maalum ya Visa Tap to Phone ambayo inalenga kurahisisha malipo kupitia kwa mfumo wa dijitali wafanyabiashara na wateja. Mfumo huo wa jina Tap Ulipe umejumuisha katika kifaa maalum kilichowekwa mtandao wa internet cha Mobigo 2. Hatimaye, serikali inapanga kutangaza zabuni ya mabilioni ya pesa ya kukarabati na kupanua uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta kufikia Januari mwaka ujao. Waziri wa uchukuzi, barabara na miundo msingi Kipchumba Murkomen ameliambia bunge la Seneti kuwa ujenzi wa kituo cha kisasa katika uwanja huo utakamilika kufikia mwaka 2027.
An issue that is in regard to building a new terminal, Mr. Speaker, that I've said over and over again. We are in the process of working on a new PPP model of a new terminal that we should be advertising on 15th of January. And hopefully, Mr. Speaker, by June, we get the relevant contractor so that in the next 3 years we have a complete new airport.
Murkomen amesema kuwa ukarabati umeanza kurekebisha baadhi ya maeneo yaliyoharibika katika kituo cha zamani katika uwanja huo. Felix Q, Darubini.